Tena huyu jamaa msumbufu kweli huyu. Hello bro. Oe bro. Sifanyi kazi mara mbili. Yaani sifanyi biashara mara mbili. Sijui unanielewa? Kwani warranty nasemaje? Miezi mitatu eh? Umeona, yani miezi mitatu ikishaisha hiyo simu unabaki nayo wewe. Umeona? Bora hata zingekuwa zimebaki siku mbili au siku tatu ungeirudisha. Umeona? Achana na mimi bwana.
Tatizo mazoea, umenipa nini mwenzako na nyong'onyea, nimekukosea, sikatai wala rudi baby, nitajifia, moyo naumia, ile michezo yako mideko na
Huyu dada si chakula huyo. Na anauza na uji huyo. Ngoja tu nimshikie aje atanilisha hata simu. Dada, samani, hem njoo mara moja.
Mimi au?
Eh, wewe njoo mara moja. Mambo?
Poa.
Samani, ningeomba hata uketi hapa na mazungumzo na yeye. Kama nilivyokuambia, kwa majina anaitwa Sam na uza simu used. Kwa hiyo kwanza ningekuomba uweze kunisikiliza, sijui una muda.
Sawa, usijali. Lakini huo muda wa kuonyeshana simu kiukweli mimi sidhani kama nitakuwepo nao. Mimi mama ntilie kama nilivyokuambia, na ninaishi hapa kwenye hii nyumba nimepangisha hapa. Kwanza vipi, umekula?
Sija.
Mimi nauza ubwabwa, samaki, ubwabwa marage, ubwabwa nyama, pilau na ugali.
Mimi napenda ubwabwa sana.
Okay. Usijali. Naweza nikapata namba yako ili nikikuletea, hata kama nikikukosa nikupigie simu.
Basi sawa. Dada yangu. Nafikiri tu ofisini. Tablet lote.
Ni hali ya kawaida tu ya maisha.
Kwa nini unauza chakula wewe?
Nauza chakula na ndo kazi yangu kabisa inaniweka mjini.
Kabisa?
Kabisa.
Haya. Mimi nitasema nini sasa? Hii hapa.
Sawa, usijali. Unaniambia nani vile?
Hapo save Sam bila shaka.
Sawa, Sam. Basi sawa.
Haina shida.
Ngoja mimi nikaangalia jungu jikoni. Baada ya hapo nikimaliza nakuletea hicho chakula.
Haina shida dadangu.
Haya, sawa.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani, usijali.
Haya, sawa dada.
Kuwa na amani kabisa.
Haya.
Haya. Baadaye.
Haya.
Mume wangu, huu ni mwezi wa pili sasa unaenda, na sielewi una mpango gani na mimi, au ndo ushapata mwingine huko nje unaniona mimi sina maana? Jaribu hata kunijali na mimi hata kidogo, mbona nakujali kwa kila kitu, nakuthamini, nakupenda. Nijali basi na mimi, jali hata hisia zangu. Nakuomba kwa hicho tu na kwa hilo, siwezi kufanya chochote japokuwa nakupenda wewe tu. Umeongea kistaarabu, ina maana ni Hapana, sasa unachekaje wewe?
Nimechoka bana.
Na maana unisikia udharau.
Tutagombana unajua.
Hapana, tunagombania nini?
Nimechoka baba.
Umechoka na nini babangu? Mimi nimekumisi mwenzio. Mume wangu. Mume wangu. Amka basi.
Nimechoka bana.
Sawa, we lala. Ila asubuhi bila kunipatia haki yangu ya msingi, hapa ndani utatoka. Sawa? Mume wangu, kweli umeamka hata kuniamsha? Halafu kwa saizi una focus kwenye kazi sana kuliko mimi. Kwa nini?
Tulia basi.
Usinifanyie hivyo lakini.
Naelewa unachokihitaji, sawa? Ila kwa sasa, naomba kwanza nikafanye kazi.
Nimekumisi sana. Hapo kile unavyoamka unawaza kazini tu, kazini tu.
Wiki la tatu sasa hivi sijapeleka hesabu. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu tunavyoendesha. Wewe unataka uvae ule. Naelewa. Wewe unadhani tunaishi maisha gani? Inabidi nikapambane. Wewe unadhani mimi napata wapi hela? Eh? Naelewa sijui. Hem, subiri kwanza nikafanye kazi basi.
Hapana, huwezi kuondoka kirahisi hivyo unavyodhani. Haiwezekani, nimekumisi sana, ni mwezi sasa.
Mwajuma,
Haujali chochote. Uko busy na kazi.
Mwajuma, tutakosana.
Mimi sitaki kabisa na sijapenda.
Sitaki kugombana na wewe.
Ondoke, hapana. Nimekumisi sana.
Hebu niachie.
Lakini huyu mwanaume bwana.
Nimekuwa kiporo kutwa kujisonya, sina fadhali, rudi baby, usitokuchuna. Ile michezo yako nkijibebisha, kifuani kwako najidekeza, eti leo nimekupo.
Akaminko, hii pikipiki ni ya baba yako, ya familia yako? Mbona tunazoeana sana mwanangu? Wiki 3 ni sawa sana mwezi mmoja. Leo sina maneno mengi, nimekuja kufuata chombo changu.
Hamna blaza, ukifanya hivyo unakosea kama mkubwa.
Huku ni kunipanda kichwani mwanangu.
Najua unanidai kweli, nakuletea. Just trust me bro. Niamini tu kwa dakika kadhaa. Na mwanamke ananitegemea na mdogo wangu kaja nimfundishe kazi pia. Na hakikisha hesabu yako itakuja kwa sababu mimi natoka asubuhi, yani yeye anakuja anachukua anafanya kazi asubuhi mpaka jioni, afu mimi naingia usiku baba.
Nachukua pikipiki yangu naondoka nayo. Nataka hela yangu ya wiki 3.
Kaka, sisi wanaume kaka.
Uniletee ndo nitakupa hichi chombo. Bila hivyo madogo janja yamejaa wengi sana wananifuata. Wanataka kufanya kazi.
We kaka, umetumwa
Na mimi nikuulize wewe unaongea kama nani?
kama mwenye nyumba, maana unakuja kwenye nyumba za watu upige hata hodi, hujui nani yuko ndani.
So, unajua nilikuwa na mkutano wa kibiashara hapa online. So nikawa na wawakilishi wangu wa baraza la serikali za mitaa. So sio mitaa ya Tanzania, na mimi ni mdogo wake na Kamiko.
Oh, kumbe shemegi.
Sio shemegi, ni shemeji.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Naomba nikupokee begi.
Humu kuna marashi ya Zanzibar. Eh? Unavyoweka begi hili ndani huko, Hakikisha vitu vya humu havivunjiki.
Sawa shemeji.
Ah, shemeji. Sio shemeji, ni shemeji bwana.
Ah, sawa shemeji, karibu sana.
Hamna shida, mimi nipo.
Jisikie huko nyumbani.
Sawa.
Sawa, ila ningependa shemeji unisubiri hapa, maana huko ndani tunaishi chumba kimoja tu. Kwa hiyo hatutaweza kukaa wote kule ndani, itakuwa sio heshima.
Ah, sawa. Hamna shida.
Sawa shemeji. Karibu sana.
Ah, shemeji. Ah, hii itakuwa patapotea. Mechi ndio kwanza imeanza. Ah, niendelee na mkutano wangu wa kisiasa.
Mke wangu,
Abi mume wangu.
kutokana na hali ya kiuchumi hapa mambo yanazidi kuwa magumu yani. Ila kuna kazi moja nimeipata hapa, inabidi nikaifanye.
Na utakaa baada ya muda gani?
Kama mwezi mmoja hivi, ili mambo yawe sawa hapa nyumbani. Si unaona mdogo wangu kaja, hali itazidi tu kwa ngumu. Kwa hiyo inabidi nikapambane, niache kwanza nikafanye kazi mke wangu, afu nikirudi tutaongea.
Okay, sawa mume wangu. Mungu akutangulie kwa uendako, ufanikiwe, urudi salama.
Baki salama hapa na shemeji yako.
Sawa mume wangu, Mungu akutangulie.
Sawa. Pawe na amani, sawa?
Amina mume wangu.
Haya, bye.
Haya, bye mume wangu.
Nimeenjoy kinoma.
Hata mimi pia enjoy sana.
Unajua nini? Nimekununulia zawadi. Tena hiyo zawadi nimeinunua tangu siku ya kwanza tu nilipokuja hapa. Na sikutaka tu kukwambia, zawadi ipo hapo nje. Naomba unipe dakika hizi.
Mbili.
Ila naomba ufumbe macho kabla sijakuletea hiyo zawadi, sawa?
Sawa.
Niahidi kama hutofumbua, hata kama utasikia kamdudu chochote kameingia, isipokuwa ni mdudu mimi tu.
Nakuahidi sitafungua kweli.
Kweli? Kweli. Sawa basi, fumba macho, naomba ugeukie hivi.
Sawa.
Wenzetu wakifanya Valentine tarehe 14, sisi tunafanya tarehe yetu. Ah! Shemeji yangu huyo, eh? Naomba usifumbe macho. Sawa?
Sawa. Yaani Kidi, yaani nimeona unanipenda sana. Na hiyo zawadi ulivyoniletea. Yaani da. Yaani nimeamini kweli unanipenda. Na lile show la jana ulilonipa.
Nitakutaniua mimi.
Njombe.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Ankamiko, mimi nimechoka.
Sio Kamiko bana, Kamiko.
After shoot Kamiko.
Kaminko, mimi nimechoka.
After shot rudia hapo twende.
Kaminko, nimechoka.
After shot Kamiko.
Unazingua kama unachekesha.
After shot.
Kamiko.
Kamiko.
So akamiko.
Sasa Kamiko mimi sishamzoea mchezaji wa.